Dozen Selection.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni DS Dozen Selection. Tuko na MejaKunta, exclusive interview kabisa kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kilitokea. Ni mambo mengi yametokea, lakini moja kabisa ambalo limeweza kumake headline ni kuhusiana na taarifa za kifo chake na ambazo sio za kweli. Ameweza kuzungumza leo kupitia Clouds pale, lakini tumeweza kumtafuta ili athibitishe zaidi na zaidi, ili watu ambao wamekuwa wakifikiria vibaya basi aweze kujisahihisha ama kujikosoa mbele za watu. Mambo vipi Meja?
Namshukuru Mungu.
Uko fresh?
Ya, niko poa.
Pole sana kwa matatizo.
Asante sana.
Okay. Meja, twende moja kwa moja kwa sababu maneno yamekuwa mengi, ili tukate mzizi wa fitna, utuambie kwanza, kwa sababu watu wamekuwa wakifikiri kwamba ile ajali ilikuwa ni ya kutengeneza ili mpate kiki na vitu kama hivyo. Kwa ufupi tu, je, iliyotokea ni ajali kweli ama mlitengeneza tu kwa ajili ya kupata kiki watu waweze kuwafahamu zaidi na zaidi, ama ilikuwa vipi?
Kiukweli ajali ni ukweli na ajali imetokea. Lakini kwa zile habari ambazo zinazovuma na kusambaza klipu ambayo haionyeshi ukweli wala taswira yoyote ya ukweli, napenda kuikanusha kwamba haina ukweli yoyote na ajali imetokea. Na pia hata watu ambao walikuja kutusaidia pale, alikuwepo waziri ama mbunge wa sijui wa maji, sijui wizara nini, sijui, alikuja na Madii ambaye alikuwa na Dogo Janja, wakaja kutusaidia pale. Na pia tulikuwepo na serikali ambayo ilikuja kutusaidia pale, nikimaanisha askari, na alikuwepo Manfongo. Hao ndio watu ambao walikuja kutusaidia. Na ile gari ambayo inaonekana pale kwenye clip ambayo watu wanasema kwamba ndio ambayo imepata ajali, hapana, sio kweli. Gari ambayo imepata ajali ni Noah ambao tuliopata nao maafa. Ila ile gari ambayo iko pale ni baada ya mimi kutolewa kwenye Noah kule chini, kwa sababu Noah ilikuwa bondeni, ndo nikawa nimeingizwa mule.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya ajali ile, picha zilipostiwa kupitia Instagram kwenye akaunti ya meneja wako Jimeka akiomba kwamba tukuombee, Watanzania wamwombee MejaKunta ili aweze kurudi kwenye hali yake, lakini baada ya masaa baadaye tena akaja kuposti kwamba haupo tena. Kitu gani ambacho kimetokea? Ulikuwa unafahamu kwamba mmeposti kupitia akaunti ya Jimeka kwamba haupo ili watu wajisikie vibaya, ama ni kitu gani tena, ni kiki ama ni nini? Hapo ndo watu ambapo wanapata mgagasiko, ni watu hawaelewi kwa nini Meja na management yake wafanye kitu kama kile. Unahusika kwa namna moja ama nyingine, au ni management yako ndo inafahamu kila kitu?
Kikweli siwezi kusema kwamba nahusika na pia siwezi kusema kwamba sihusiki, kwa sababu ninapozidi kutia maneno wakati hata mimi mwenyewe hapa nilipo sijui kama, yani sina jibu kamili kuhusiana na hii kwamba hii issue ikoje, kwa sababu baada ya mimi kupata matatizo na nilipokuwa hospitali, nilipofika hotelini hivyo nikawa tupo njiani, ilibidi turudi kidogo, nikajisikia vibaya, kwa hali yangu ikawa sio mzuri, na ikabidi tupaki pale tutafute hospital. Kwa baada ya hapo sikujua chochote kitu gani kimefanyaje kimeendelea mpaka saa hii. Ila siwezi nikasema nikanyosha kidole moja kwa moja kwamba eti management imefanya hivi, au siwezi kunyosha kidole kwamba hivi hivi. Ila kikubwa naomba tu Watanzania wazidi kutusupport na watusamee. Na maana naongea kiujumla kwa sababu siwezi kujisemea mimi, kwa sababu tumewakwaza, unajua kiujumla. Kwa hiyo naweza nikasema Watanzania naomba samahani, mtusamee, na hiki kitu hakina ukweli wowote, na mimi siwezi kutengeneza kiki kwa sababu kwa jina ambalo nilipata linatosha, na bila kiki nimepanda majukwaa yote naweza nikasema makubwa, na kila kitu kilikuwa kiko sawa, na hata wale watu ambao ni mastaa ni wakubwa ambao tulikuwa tunatamani kuwa nao kufanya nao kazi, baadhi nishafanya nao na wengine niko nao karibu kila siku. Kwa haina sababu yoyote ya mimi kufanya kiki, na kama ingekuwa ni kiki ningefanya kwa design yoyote, kwa sababu tumeona watu wengi wamefanya kiki, huyu kafanya kiki kadeti na huyu, huyu kafanya kiki na huyu, kafanya kiki na huyu, ila hatuwezi kuongelea issue ya kifo kuitia kwenye masuala ya kiki.
Okay. Baada ya taarifa zile pale, watu wengi walikuwa wanaumia, watu wengi walionyesha masikitiko kupitia sehemu tofauti tofauti. Hapa nazungumzia kwenye WhatsApp status, wengine wakaenda Instagram, wasanii pia waliposti, waliumia na vitu kama hivyo. Nataka kujua familia, wazazi, mama yako mzazi umekuwa ukimzungumzia sana, ni mtu ambaye anakusupport sana. Baada ya zile taarifa, hali ilikuwaje nyumbani?
Kiukweli taarifa hazikuwa mzuri sana, kwa sababu na maanisha kwamba hazikuwa mzuri sana kwa sababu unaposikia kitu Kikiwa kina uhakika kina kuweka katika ndio au ama hapana. Kwa hata familia ilikuwa inaamini na pia haiamini, ikapelekea mpaka mamangu kuanguka na kupandisha pressure na matatizo mengine ambayo yametokea. Yeah.
Okay. Sasa baada ya tukio hilo hapo, familia ikasema vipi kwamba labda uachane na muziki? Tunafahamu kwamba MejaKunta ni mtu ambaye alikuwa anacheza mpira mwanzoni kabla ya kuingia kwenye muziki na alikuwa anafanya vitu vingine pia. Baada ya hili tukio, familia imeamua vipi kwamba labda Meja sasa hivi tunataka ustop kwanza muziki ili haya mambo yapite, ama bado wanaendelea kuonyesha ile support ambayo wamekuwa wakikuonyesha toka awali?
Kiukweli bado sikupata muda mzuri sana kukaa nao hivi, lakini kwa muda ambao nimepata kuongea nao ni kwanza wamefurahi kwa habari, kwa bado niko hai, kwa ni sehemu ya kufurahi kwa sababu mwanzo walipata taarifa ambazo ziliwahuzunisha, lakini kwa sababu niko mzima wamefurahi. Na pia hawajaongea kitu chochote mpaka saa hizi kwa sababu yani bado mambo hayajapoa na bado vitu haviko sawa. Kwa hata mimi pia naogopa kusema chochote kwa sababu issue bado ya moto. Unaweza kuongea kitu kutokana na mfundo ambao uko nao kwenye nafsi, mwisho wa siku baadaye ukaanza kujutia, ukaona kama kuna sehemu uliteleza. Kwa ndio maana naona mpaka nikishakuwa niko sawa ndio nitaongelea hivi vitu. Yeah.
Okay, sawa. Managers wako ndo watu ambao wanalaumiwa sana sana kwa baada ya tukio hili hapa hapa, namzungumzia Wasowiso pamoja na G-Maker ndo managers wako, na G-Maker ndo mtu ambaye aliposti ile picha na kuandika caption ya wewe kufariki. Bado watu wanauliza, of course niliposema kwamba nitafanya interview na MejaKunta nitamtafuta, wakasema kwamba hebu muulize ana mpango gani na hao managers wake, bado anaendelea kufanya nao kazi au anachukua hatua gani baada ya kumfanyia kitu kama hiko, kwa sababu wewe ulikuwa hujui kama wamefanya kitu kama hiko, umekuja tu kukiona baada ya kupata nafuu. Unachukua hatua gani sasa kwa managers wako, kwa sababu wao ndo wamefanya hiko kitu, labda hata wao pia walifanya bila kujua, ama iko vipi, yani vyovyote vile, lakini wewe kama MejaKunta unachukua hatua gani sasa?
Kiukweli siwezi kusema chochote kile kwa sababu hizi taarifa hata mimi zimenikwaza na zimenihuzunisha pia, kwa sababu zimeleta matatizo na hata zimetikisa kidogo kwa wale watu ambao nawapenda na zimetikisa mziki wangu. Kwa siwezi kukurupuka nikatoa maamuzi hivyo na nikaongea nikamshtumu mtu, kwa sababu nikisema nimeachana na management nimeshtumu tayari kwamba ndiye ambaye ya kwa sababu hata mimi mwenyewe bado sijapata jibu kamili. Kwa siwezi kutoa maamuzi kwamba hivi hivi, kwa sababu naweza nikasema hivi nikasema bwana niendelee na management yangu, lakini ikaja kuwa tafsiri mbaya pia, kwa sababu labda utokaona labda wamekaa wameongea kwa wameona sisi wametuumiza, wameona ni yani kwamba naweza nikatengeneza maneno zaidi. Kwa ndio maana nimeachana nao kwanza mambo mpaka nitakapokuwa sawa. Ya, ila nimetumia muda huu kwanza ili niwaombe tulazi wa Tanzania kwa hiki kilichotokea. Najua wamekwazika, wameboreka, wamesikitika, na wengine wametoa maneno makubwa ambayo hakupaswa kutoka kwa wakati huu. Labda endapo tayari kweli nimeshaaga dunia, nishafariki, mtu angebidi atoe inna lillahi yake, lakini ameitoa kabla. Kwa ni kitu kikubwa, kwa ndio maana nikaja kuomba msamaha.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba huu ni mwaka mpya, of course matatizo yanatokea na vitu kama hivyo, lakini wewe kama msanii ulikuwa labda na mipango yako, ulikuwa labda usha sign mikataba tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Baada ya tukio hili hapa sasa, ni deals ngapi ambazo wewe sasa yani umezikosa baada ya watu kuona kwamba kumbe huyu Meja anazingua sana kwenye game, anatafuta kiki za ajabu kufanya kitu kama hiki? Umeshapoteza labda mikataba mingapi ambayo ilipaswa kukuingizia wewe pesa, shows ngapi labda umeshazipoteza? Na marafiki pia, kwa sababu kuna watu walio karibu ambao ulishawatengeneza kwamba wao ni washikaji na nini, lakini baada ya hili tukio wamesema bwana Meja, mimi kuanzia sasa hivi sitaki tena ukaribu na wewe.
Kiukweli mpaka saa hizi kwa upande wangu mimi naona bado sijaathirika hivyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kutosha kama msamaha, na hatima ya msamaha ndo tutaiona hapo mbele, kwa sababu wale wote ambao wamekwazika, kwa sababu ni watu ambao wananipenda. Unajua mimi siwezi kukukwaza katika moyo wako, katika nafsi yako, mimi au sina nafasi yote. Kwa unaweza ukanidharau tu, lakini mpaka unakwazika, inakuuma, inafanyaje, kutokana na kiasi gani unavyonithamini na kunipenda. Kwa naamini tu haya ni mapito na matatizo ni sehemu tu ya maisha. Kwa naona kesho kutwa Yataisha na akisha na isitakuwa tu sawa kama zamani, la kwa serika naona mimi sijaathirika hivyo, kwa sababu wale watu ambao walokwazika ni watu ambao walikuwa wananipenda mwanzo, kwa hiyo nahisi tu kesho watanipenda tena.
Okay, sawa. Na pia marafiki, mpenzi, nini, wote bado mko nao vizuri tu baada ya kujua kwamba ile ilikuwa tu bwana ni kitu ambacho kimetokea tu cha bahati mbaya, bado uko nao?
Yeah, kwa baadhi ya watu ambao nimepata mawasiliano nao, issue ziko sawa na wote naongea nao vizuri na niko nao sawa. Na kwa unajua kila mtu anavozidi kulala, analala leo na hasira, kesho anaamka imepungua, kesho kutwa imepungua. Kwa waelewa mpaka nao wanaelewa kwamba mwanetu yuko hivi, rafiki yetu yuko hivi. Hivyo mpaka yani kwamba kila mtu anabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Na naona hii ndio itakuwa sehemu ya mwisho ya Tanzania kunisamehe au kuamini kwamba mimi nilikuwa nafikiria nini kichwani kwangu. Kikubwa ni msamaha, na natamani Watanzania wanisamehe na tuzidi kufanya kazi na tuzidi kusapotiana, kwa sababu hawezi kuwa msanii bila shabiki. Kwa sababu kusingekuwa na mashabiki na kusingekuwa na wasanii. Huwezi kuimba kwa sababu hauna shabiki, huwezi, hauna atakuwa kumwimbia, hamna nini. Kwa mashabiki ndio wanatufanya sisi tuwepo hapo. Kwa na tunapo mashata mashabiki wanatukosea sisi kwenye mashow, kwenye maneno maneno. Kwa inapotokea na sisi tunapowakosea mashabiki zetu na tukaja tukaomba radhi, tunaomba Watanzania watusamehe, na mimi naomba Watanzania wanisamehe.
Okay, itafika time sasa ya kuomba msamaha, lakini wakati tunaelekea mwishoni sasa, kuna cover ya wimbo ambayo ilikuwa imeshaanza kusambaa ikionyesha ni cover ya wimbo mpya inaniuma roho, eh? Inaniuma roho inaitwa Inaumia na Moyo, ndio cover ambayo ilikuwa inasambaa baada ya tukio lile pale.
Naumia na moyo.
Kwa hiyo watu waka connect dots na kusema kwamba ile ni kiki, wimbo mpya unakuja. Kuna ukweli wowote mlikuwa mna plan za kuachia wimbo au ilitokea tu na ile cover nayo ikaanza kusambaa?
Kiukweli yani kama sisi kwa utaratibu wetu hatukuwahi kutengenezaga cover kabla ya mipango ya nyimbo. Na hata hiyo cover hata mimi nimeiona, lakini mimi sikuwa, yani hatukuwa, yani si cover ambayo sisi tumetengeneza. Ni cover ambayo hata hatujui imetokea wapi, kwa sababu sisi wenyewe tumeiona tu mtandaoni na sisi tu watu wamechukua wametengeneza na wakaamua kuona hivyo. Na pia hata katika target zetu sisi hatukuwa na plan ya kuachia nyimbo hiyo. Na tu yani target ilikuwepo ni ya kuachia nyimbo ilikuwa ni Pipi, na haikuwa kwa sasa kwa sababu tulikuwa mpaka tusafiri tukashoot, kwa sababu nyimbo Pipi ndio ilikuwa imeshutiwa, lakini hiyo Naumia na Moyo haikushutiwa, haikufanywa nini, haikufanywa nini.
Lakini hiyo Naumia na Moyo ipo.
Ya, nyimbo ipo na watu wanaifahamu kwa sababu yani ni marafiki nini, kwa sababu mimi nakuaga nikiwaga niko home napendaga kuwaga na marafiki. Kwa tunakuaga tupo ndani hivi na play ngoma na imba nini, kwa nyimbo watu wanazifahamu, na pia hata clip zile sina naziwaga nazitoaga watu wanazifahamu. Kwa watu wameongeza tu hilo kutokana na ile nyimbo ndo ambao walikuwa wanaifahamu, kwa wameona labda nyimbo anataka kuachia nyimbo, ila iko hivyo. Na target zilikuwa tu mpaka twende South to shoot nini, tukirudi ndo tutatoa wimbo.
Okay. Na imani umeweza kumsikia MejaKunta akizungumzia swala zima ambalo lilitokea kuanzia ajali mpaka kuzushiwa kifo na vitu vingine vingi. Yeye pia afahamu chochote, japo alikuwa mzima na anaona, lakini hajui hizo taarifa zilitokea wapi, japo tumekuwa tukiziona kupitia Instagram na nini. Ila yeye kubwa ni kwamba anaomba msamaha kwa Watanzania na kwa wote ambao wamekwazika kutokana na zile posti, lakini pia kutokana na yale maneno ambayo yamekuwa yakiwekwa mtandaoni kwamba amefariki wakati bado yuko hai. Sasa labda upate nafasi ya kuwaomba Watanzania msamaha, kwa sababu watu wameumia sana, watu wamelia, watu walikuwa wanaona huruma kwamba kijana mdogo amepoteza maisha na nini. Uombe watu msamaha. Kwanza watu wanataka kujua hivi Meja na miaka mingapi? Nilipitia posti za watu Instagram wakawa wanasema hivi Meja na miaka mingapi mpaka anafikia hatua ya kufanya kiki za namna hii. Meja, wewe ni una umri wa miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa mwaka 1999.
Okay. Kumbe Meja bado mdogo sana, ana miaka 20 sasa hivi.
Miaka 20.
Na kwenye okay, na kwenye muziki sasa hivi una miaka mingapi?
Nimetimiza mwezi wa 10 mwaka jana. Kwenye muziki na miaka kama 6 hivi tangia nimeanza muziki, ukiacha kutoka, ukiacha nini, ya, lakini kwa mwaka wa mafanikio naweza nikasema labda ni huu.
Okay. Sawa. Okay.
Yeah.
Huenda Meja akawa sio yeye ambaye alihitaji kitu kama hiko kitokee, as ulivyosikia kwamba ana umri wa miaka 20 tu, sio umri wa kuweza kuwaza vitu vikubwa sana, ama vipi? Meja, time yako uweze kuomba radhi kwa Watanzania na watu wote ambao waliumia, watu wote ambao walikwazika kwa kile ambacho kimetokea.
Kwanza naweza nikasema Watanzania, kwanza nashukuru kwa kiasi gani mnavyonisupport na kuonyesha hisia zenu kwangu, na bado kuamini kwamba nilikuwa na uwezo wa kufika sehemu fulani. Lakini matatizo ni sehemu tu ya maisha. Lakini inapotokea kuvishwa kitu kikubwa ambacho hata mimi nashindwa kukihimili, inaniathiri sana na inanizoofisha pia hata kikazi, na pia hata kufikiria tena masuala ya muziki yanakuwa inanikosti kutokana na kitu nilichokifanya au kitu kilichotokea au kitu kilichosambaa mitandaoni kinanirudia. Na siwezi kusema mtu fulani au nani au fulani amefanya kitu fulani, kwa sababu nitazidi kuendeleza maneno na nitazidi kusambaza chuki kwa watu. Kikubwa Watanzania mliniamini na mnatamani na mnapenda sana kuona bado nafanya vizuri, na mimi natamani kufanya vizuri kila siku na kuwafurahisha nyinyi, lakini imetokea hivi. Naomba radhi kwa dhati, naomba mnisamehe mimi na msamehe hiki kilichotokea, na muyaondoe haya matatizo au marudio au marejeo ya makosa katika mioyo yenu, na mnisamini na mnipende kama mwanzo, na mnionee huruma pia, kutokana hata mimi hizi taarifa zimeniathiri familia yangu, yani kila kitu. Na kiukweli mimi bado ni mdogo sana na natamani kufanya vitu vikubwa, lakini hiki kikubwa ambacho kimetokea nimeshindwa kukihimili hivi, na kimenitikisa sana na kimepelekea mpaka athari kwa mamangu pamoja na familia yangu pamoja na marafiki zangu, ndugu zangu, babangu pamoja na mashabiki zangu kwa ujumla. So nikiwa kama binadamu, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuumba binadamu, hatujakamilika, na kukosea ni sunna, kwa sababu watu wengi hata mitume ilishakosea na Mwenyezi Mungu akawasamehe. Kwa mtu anapohitaji kuomba radhi ni vizuri sana kumsikiliza, na neno msamaha linatosha sana kujumuisha matatizo au kila alichokifanya kwako. So nilikuwa naomba Watanzania, nawaomba sana, naomba kwa dhati, naomba mnisamehe kwa hili lililotokea. I promise halitajirudia tena.